Sasa ndipo Mungu kwa uweza wa Roho wake Mtakatifu akatoa karama ya kupambanua nini? Roho. Inasaidia kwenye maisha yako na maisha yangu na maisha ya kanisa kwa ujumla kuweza kubainisha giza liko wapi na nuru iko wapi. Piga Bwana Yesu makofi na vigelegele. Na kuna karama za kunena kwa lugha ambazo ni uwezo wa Mungu na kuwezesha useme lugha ambayo kwa kweli sio lugha ulioisikia kwa wazazi wako na ukajifunza kwao, wala sio ya darasani. Ndio hiyo tunayotaka tuende huko baadaye kwa ajili ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Kuna karama ya kutafsiri lugha. Sasa nimepitia huku makusudi kwa sababu wengi hatukuwepo kwa sababu mbalimbali. Niende kwenye kipengele cha 5. Sababu baadhi tu, sio zote, baadhi ya sababu zinazoweza kusababisha muamini asipokee Roho Mtakatifu. Anasema wako watu wengi wanaohitaji kujazwa na Roho Mtakatifu wakati wa maombezi, lakini kwa mara nyingi wanashangaa sana kuona baadhi ya maombezi ya ujazo wa Roho Mtakatifu wanabaki kama walivyo. Ukweli ni kwamba hata wahudumu na wa maombezi hayo huwa nao pia wanabaki wanashangaa, ni kwa nini watu hawa hawakujazwa na Roho Mtakatifu? Kwa hiyo kuna watu wengi wanaweza kawa wanahitaji kweli kujazwa Roho Mtakatifu. Tukafanya maombezi hapa ya mchana au hata yale ya jioni, alafu mtu yule yule anashangaa, mbona mimi Roho Mtakatifu hajaja kwangu? Na hata yule aliyekuwa anaombea kama hivi tunavyokwenda kuombea, naye anabaki anashangaa, mbona huyu hakujazwa? Sasa ziko baadhi ya sababu zinazoweza zikakufanya wewe au mimi usijawe na Roho Mtakatifu. Sababu ya kwanza ni kuwepo kwa vifungo vya uovu au mawazo mabaya. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 4 mpaka 24 ndio tunakwenda kusoma sasa. Fungua. Kama muamini aliyeokoka akawa kuna vifungo vya uovu ndani mwake, akawa na mawazo mabaya. Mawazo mabaya ni kama yale ya kufikiri hapa tunapoombea Roho Mtakatifu tunawaombea roho nyingine. Yaani yeye anakaa hivyo, wasije wakaniwekea roho nyingine. Mawazo mabaya. Mungu atusaidie sana. Sasa kama uko hapa unaombea upokee Roho Mtakatifu, unawaza usipokee roho nyingine, usipokee roho nyingine, usipokee roho nyingine. Kweli huyo Roho Mtakatifu tunayeomba aingie kwa watu atakuja kwako? Sio rahisi. Kwa hiyo watu wanaweza wakawa wameshindikana kujazwa Roho Mtakatifu kwa sababu ya kuwepo kwa vifungo vya mawazo mabaya. Matendo ya Mitume 8:4. Aliyepata naomba atusomee. Lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakilihubiri neno. Mtumishi wa Mungu Filipo akateremka akaingia kwenye mji wa Samaria akawahubiri Kristo. Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale aliyokuwa anayahubiri Filipo. Walipoyasikia yale maneno na kuona zile ishara ambazo Filipo alizifanya kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa maana pepo wachafu wakaanza kupiga kelele na kuwatoka wengi waliokuwa pagawa na pepo, wakilia kwa sauti kuu. Na watu wengi waliokuwa na ugonjwa wa kupooza, stroke, na viwete wa miguu imepindana wakaponywa, viwete wakanyoshwa miguu. Ikawa furaha kubwa kweli kwenye mji ule wa Samaria. Sasa kuna mtu mmoja yake Simeoni, kabla Filipo hajaja, yeye yule mtu alikuwa anafanya shughuli za uchawi kwenye mji ule wa Samaria. Anawashangaza watu wote wa taifa la Samaria juu ya uchawi wake na miujiza yake ya kichawi, akiwaambia yeye ni mkubwa, mnaona miujiza inayotendwa na yeye.
Sasa kabla Filipo hajaja, watu wakawa wanamsikiliza Simeoni kuanzia mdogo mpaka mkubwa, wote wanatetemeka, wote wanasalimu amri, wakisema da, huyu Simoni ana uweza wa Mungu ule mkuu, kumbe ni pepo tu amemjaa. Wakamsikiliza kwa maana aliwashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Anaruka na ungo, anaingia kwenye majumba, anafanya vituko vya kila aina. Sasa alipokuja Filipo akahubiri Injili kwa jina la Yesu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, miujiza ya Filipo ikazidi miujiza ya Simoni. Watu wakaamua kuacha habari za Simoni, wakaja kwa Filipo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Sasa na yeye Simeoni alipoona wateja wake wameelekea kwa Filipo, wamekaa kwenye jengo, kwenye nyumba, wanamsikiza Filipo, sasa fanyeje? Maana wale ambao walikuwa wanamfuata, wanamsikiliza, wamegeuka, wanawake na wanaume wamekwenda kwenye huduma ya mtumishi wa Mungu Filipo, na yeye Simeoni akaenda huko huko. Akasema na mimi nimeamini, niko tayari kumfuata Yesu. Kwa hiyo Filipo akamkubali, akaanza kukaa na yeye na watu wengine wote. Wakati huduma ya Filipo inaendelea, Simeoni akawa makini, anaangalia jinsi mambo yanavyokwenda, vipofu wanavyofunguliwa macho, viwete wanaposimama. Yaani anaangalia wenye soko ambaye yeye alikuwa anafanya uganga ndio aje kupona kwa taabu. Anaona mara moja mtu anasema kwa jina la Yesu funguka, ule kupooza kunaondoka. Sasa Filipo katika ile huduma ikaendelea kuwa kubwa. Sasa Samaria kule Yerusalemu, nadhani alituma taarifa au walisikia kwa watu wengine kwamba kule Samaria watu wa kule wamelikubali neno la Mungu, na yuko mtumishi wa Mungu Filipo anatumika vizuri na Roho Mtakatifu yuko juu yake. Sasa wakapeleka nani? Wakawaambia Petro na Yohana, nyinyi wasee, nyinyi uongozi. Ndio wakamwambia kaa chini ya uongozi, nendeni kule Samaria mkaangalie kinachoendelea pale kwa mtumishi wa Mungu Filipo kinakwenda kwendaje. Petro na Yohana walipofika pale Samaria kwa mtumishi wa Mungu Filipo kwenye kanisa lake, wakawaombea kwanza wampokee Roho Mtakatifu. Pige Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana na wewe hujapata Roho Mtakatifu, lakini ukweli umebatizwa kwa jina la nani? Tena kwenye maji mengi, na tumekubatiza pengine sisi wenyewe. Usikate tamaa, we tulia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa ndugu walikuwa wamebatizwa tu kwa jina la Yesu, lakini hakuna hata mmoja ambaye alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu. Haina maana kwamba Roho Mtakatifu hakuwepo. Miujiza iliyotendwa na Filipo ilikuwa inatendwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, lakini ile hatua ya Roho Mtakatifu kuingia kwa mtu binafsi binafsi kwa wale waliokuwa wameamini ilikuwa bado. Mtumishi wa Mungu Petro Yohana wakaweka mikono juu yao na wao wakampokea Roho Mtakatifu. Unajua Simeoni naye alikuwa ameamini, amemkubali Yesu, na kama walibatizwa huenda na yeye aliingia kwenye maji mengi. Lakini ilipofika saa ya kuwekea mikono watu wapokee Roho Mtakatifu, yeye Simeoni hakupokea. Kwa nini? Kwa sababu, tuendelee. Ehe.
Kumbe Simeoni hakupokea Roho Mtakatifu kwa sababu wakati wa maombezi mawazo yake yalikuwa mabovu. Alikuwa anasema hivi, nipeni, nipeni, yani wakinibandika mkono ukija huu uwezo huu, ayayayaya, hizo shughuli zangu nikiendelea nazo zile, nitakuwa nabandika tu ile kupooza kunatoka, nitakuwa nabandika tu mikono, magonjwa, yani ile biashara itakuwa kubwa zaidi ya sasa. Kumbe yuko kwa watu walioamini na yeye kama miongoni mwa walioamini, lakini ana mawazo mabaya, lakini ana vifungo vya uovu. Akasema nipeni basi. Baada ya kuona sasa mjadala wa kuombea Roho Mtakatifu umeisha, watu wamejaza Roho Mtakatifu, yeye amebaki mkavu. Akasema basi Petro, hebu nami nipeni basi, niwape pesa, mnipe na mimi nitakaye kwenda kumbandikia tu apokee uwezo wa Roho Mtakatifu. Petro anamwambiaje? Pesa yako soma hapo. Ehe. Endelea mpaka chini tena. Ehe. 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 Tubia. Mhm. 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 Mm. Mm. Mhm. Mm. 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 Hata moja. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Huyu Simeoni unaweza ukamdharau na ukamcheka kwa sababu ya uchawi wake, lakini katika uwepo wa Roho Mtakatifu Bwana alikuwa amekusudia kumwangamiza, kumtolea kabisa, kumfutilia mbali. Akasema fedha yako na wewe mwenyewe upotelee mbali. Huyu anayesema maneno haya ni Petro akiwa amejaa Roho Mtakatifu. Petro yule yule aliyemwambia Anania, kwa nini umeamua kumsemea uongo Roho Mtakatifu? Anania akaanguka chini, pum, akafa hapo hapo. Safari hii sasa Petro yule yule anamwambia Simeoni, na kuona una uchungu, na kuona moyo wako ni mbovu, una mawazo mabovu, una vifungo vya uovu, wewe ni muovu ingawa uko hapa kwa watu walioamini. Simeoni akasema, Bwana, naomba uniombee, hilo ulilolisema lisinipate hata moja. Pigie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Kwa hiyo hakupokea Roho Mtakatifu kwa sababu kulikuwa kuna vifungo vya uovu. Yeye alimtaka Roho Mtakatifu kwa ajili ya nini? Wewe unataka ujazwe na Roho Mtakatifu kwa ajili ya nini? Ikiwa ni kwa ajili ya kujiinua na kujionyesha wewe ndiye mkubwa, wewe ndiye mwenye uwezo, haiendi hivyo. Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kutusaidia kumuinua Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa ulimwengu. Ni kwa ajili ya kutuwezesha kulijua neno, ni kwa ajili ya kutuwezesha kuyashinda maovu, ni kwa ajili ya kutupeleka katika ukaribu wa Mungu Baba, sio vinginevyo. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo kama unamtafuta Roho Mtakatifu kwa ajenda ya siri, kwa moyo wenye vifungo vya uovu. Dada, mbona unaangalia saa? Leo ni sikukuu. Ndio kwanza naanza. Ndio kwanza naanza. Hata kwanza mimi sijui saa ngapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sababu mojawapo inayoweza ikapelekea muamini asimpokee Roho Mtakatifu ni vifungo vya uovu. Lazima vifungo vya uovu kabla hatujafika mahali pa kuinua mikono kwamba Bwana nijaze Roho wako Mtakatifu, tuwe tumekusha viondoa. Na kuviondoa kwake sio mpaka uende Marekani, sio mpaka uende Urusi, sio mpaka uende Mwanza. Wewe mwenyewe unasimama mbele za Bwana. Bwana nakuhitaji wewe, Bwana nimekuamini, moyo wangu unaujua wewe, unajua Bwana kilichoko ndani mwangu. Takasa Bwana, nisamehe Bwana, nipe Roho wako Mtakatifu. Kwa maneno ya namna hiyo Bwana atakusikia, Bwana atakujaza, Bwana atakuinua. Mwambie Bwana, nataka kuyafanya yaliyo mapenzi yako. Mwambie Bwana, nataka kuishi kama jinsi ambavyo wewe unataka niishi. Ukifanya hivyo, hakuna la kuzuia usijazwe na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nyingine ya pili inaweza ikawa ni kukosa utayari. Kukosa utayari. Kama muumini, mwamini hayuko tayari, ingawa anasikia habari hizi lakini hana shauku, aisee, hata uombe namna gani, kwa sababu Bwana yeye anaangalia walio tayari. Na kwa taarifa yako, anayebatiza watu na Roho Mtakatifu sio mhubiri, ni Yesu mwenyewe. Yaani hata wewe tukikupa nafasi huku ukaja kwa kumaanisha ukatuombea, Yesu mwenyewe akaridhia, anaweza akatujaza Roho Mtakatifu wote hapa tukanena kwa lugha kuanzia asubuhi mpaka jioni mpaka kesho tutakaposema sasa basi. Piga Bwana Yesu makofi na vigelegele. Yesu akasema, kitabu kile cha Yohana sura ile ya 7, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwa hanywe, amwaminie yeye, kama vile neno la Mungu linavyoeleza, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani ya Kristo Yesu. Na neno hilo alilisema kwa habari ya Roho Mtakatifu, ambao wale wanaomwamini Yesu Kristo wangekuja kumpokea baadaye. Maana Roho Mtakatifu alikuwa bado hajaruhusiwa kuingia kwenye maisha ya waaminio. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Kwa hiyo unaweza ukaongezea na Yohana 4:13 15 pale Bwana Yesu anasema yeyote atakayekunywa maji atakayompa hataona kiu tena. Kwa hiyo mtu yoyote muamini ili apokee Roho Mtakatifu, kwanza asiwe na vifungo vya uovu, na kama vipo avitubie, aviondoe. Lakini pili, awe na shauku. Akasimama akapaza sauti akasema, mtu yoyote aliye na kiu. Kwa hiyo tunataka watu wenye kiu ndio waje kujazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiu ya kupokea Roho Mtakatifu ndio itakayokupelekea Bwana Yesu akujaze Roho wake Mtakatifu. Tumeelewana wapendwa? Anayejaza watu Roho Mtakatifu ni Yesu mwenyewe. Anaangalia vifungo vyako vya uovu umeviacha, umeviweka pembeni. Umemhakikishia kuishi maisha matakatifu kuanzia mchana wa leo. Lakini unayo shauku, lakini unayo kiu ya kujawa na Roho Mtakatifu. Kama mtu hana shauku, hana kiu, ni ngumu sana. Sababu nyingine ya pili ni kukaa kimya bila kumuomba Yesu, akifikiri kwamba Roho Mtakatifu yuko sasa anatolewa na mhubiri. Kwa hiyo anapokuja hapa anakaa kimya kama vile umechomeka gogo mahali fulani. Haviendi hivyo. Bwana Yesu asaidie sana. Lazima umwambie Bwana. Akamwambia yule Bartimayo mwombaji kipofu, wataka nikutendee nini? Unafikiri alikuwa muoni kwamba ni kipofu? Anataka kusikia, unataka kutendee nini? Unatambua haya yanatendwa na yeye.
Au unafikiri atatendwa na mhubiri? Hayatendwi na mhubiri. Mwambie mwenyewe Yesu akutendee. Kitabu kile cha Luka sura ya 3 mstari wa 21 mpaka 22. Luka 3:21 22. Tusome hapo kwanza. Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba. Hapo baba kuna kituo umekiunganisha. Na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba. Mbingu zikafunguka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama ua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa. Mungu anasema, anamtambulisha Yesu kwamba Yesu ndiye mwanae mpendwa anayependezwa naye. Pigia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Sasa mahali hapa neno la Mungu linaonyesha kupitia kwa Yesu Kristo kwamba alijazwa au udhihirisho wa ujazo wa Roho Mtakatifu unamwendea muaminio kwa kuomba, sio kukaa kibubububu. Unamuomba nani? Unamuomba Mungu kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu. Kwa hiyo usiwe na vifungo vya uovu, uwe na shauku, lakini uombe. Kama hauombi, nakwambia tutakwenda na Pentekoste toka umeokoka ya ngapi? Inawezekana ikawa toka umeokoka hii ni Pentekoste labda hata ya 10, bado hauna uhakika kama umewahi kujazwa Roho Mtakatifu au la. Fika mahali ukate shauri kwamba mimi leo namhitaji Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Fika mahali uwe na shauku hiyo kwamba nataka Roho Mtakatifu nikuone katika maisha yangu kwa viwango vya juu kabisa. Sasa lazima uombe. Sababu nyingine inaweza ikawa ni kutokuamini kuwepo kwa Roho Mtakatifu. Mtu ameokoka, ameamini, ni mwamini, lakini hana habari kwamba kuna Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama hana habari kwamba kuna Roho Mtakatifu na unamweleza habari hizi wala hataki kuziamini, naye inaweza ikawa ni shida ya mtu huyu kujazwa na Roho Mtakatifu. Kitabu kile cha Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 5, tusome hapo mpaka wa 8. Lakini mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima, aombe dua kwa Mungu anayewapa wote kwa ukarimu na akemei, naye huyu mtu atapewa, ila aombe kwa imani pasipo mashaka yoyote. Maana mtu anayeomba kwa mashaka mashaka, Roho Mtakatifu yupo kweli hapa, atakuja kwangu huyu, ni kama wimbi la bahari inayochukuliwa na upepo na kwenda huku na kule. Mtu wa namna hiyo mwenye mashaka mashaka asifikiri kwamba atapokea huyo Roho Mtakatifu. Mtu mwenye nia mbili anasitasita katika njia zake zote. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo mahali hapo mtu ambaye haamini habari za uwepo wa Roho Mtakatifu ni mtu ambaye ana mashaka mashaka, anakuja kuombewa lakini haamini kama kuna Roho Mtakatifu. Na hata akifika mbele hataki kuomba, na hata kama anaomba ana vifungu vya uovu. Mtu wa namna hii ni ngumu sana kujawa na Roho Mtakatifu, Yesu kumbatiza kwa Roho wake Mtakatifu mpaka mambo hayo yatakapokuwa yamefanyika. Makofi na vigelegele. Kuna wengine wamejazwa Roho Mtakatifu akiwa njiani tu, yaani anatembea, basi Mungu mwenyewe Kwa kuwa ndio wakati aliyokuwa ameuamuru, amejikuta tayari amejaa, anafurika, ananena kwa lugha. Lakini wakati mwingi umepita, hakuweza kujazwa. Ila sasa ndio limetokea, ndipo limetimia jambo hilo. Kwa hiyo kuna swala pia la wakati wa kila jambo chini ya nini? Ya jua. Lakini naamini mchana wa leo wako ambao Bwana mwenyewe anakusudia, amekusudia awajaze Roho wake Mtakatifu kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Na wako ambao walishajazwa, wao ni kudhihirishwa tu, ni kudhihirishwa tu, ni kudhihirishwa tu. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo usije ukasema mhubiri amesema mimi nina dhambi ndio maana sijazwi Roho Mtakatifu. Hizi ni baadhi tu, na nimesema hii ya tano inaweza ikawa ndio kubwa kwako. Una dhambi, ni mtakatifu, kiu unayo. Sawa jamani? Kiu unayo na nini tena? Na kuomba unaomba, na kuamini Roho Mtakatifu unaamini, lakini bado wakati wa kujazwa kwako haujafanya nini? Hujafika. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 7 pale. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 2. Naam. Au kwa kuokoa muda, Luka, nenda kwenye mstari ule wa 6. Ni Matendo ya Mitume ya kweli 6. Nimesema sura ya kwanza. Hebu anza basi pale juu, sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 7 au wa 2 mpaka wa 7. Turudi hapo, tuende jumla jumla sasa. Ehe. Kitabu kile cha kwanza nalikiandika Teofilo katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kuyafanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliyowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo walimsikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali nyinyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizo chache. Anasema basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndio utakaporudishia Israeli ufalme? Akawaambia, sio kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mambo ambayo Mungu ameyapangilia kwenye maisha yako. Mungu anayafuatilia maisha yako kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Inawezekana hujajazwa Roho Mtakatifu kwa sababu Mungu mwenyewe amepangilia ni lini wewe unastahili kujazwa Roho Mtakatifu, ambayo hata mimi sijui, hata wewe hujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inawezekana hujajazwa Roho Mtakatifu sio kwa sababu zile za mwanzo, ni kwa sababu ya hii, kwa sababu kila jambo lina wakati wake. Ingawa wote tunasema wakati wa kujazwa Roho Mtakatifu ni leo, siku ya Pentekoste. Ndiyo ni leo, lakini ni leo kwa waaminio wote. Lakini mle ndani kuna watakaochaguliwa na Bwana ili wajazwe na Roho Mtakatifu, kwa sababu wakati wao wa kujazwa ni leo na umefika. Piga Bwana Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nakwenda kumalizia. Ni saa ngapi? Mtanivumilia sawa jamani? Nimalizie. Bwana Yesu asifiwe sana. Naenda kumalizia, hatutazidi saa 7:30. Hatutazidi hapo.
Sawa jamani? Jinsi ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Kama unavyoelewa, Mungu anazo njia nyingi katika utendaji wake, lakini katika neno la Mungu ziko njia ambazo zinaonekana kuwa zimetumiwa na Roho Mtakatifu katika kujazwa au kuwajaza watu mbalimbali. Uweza wake kama vile kwa maombi ya pamoja wakati wa ibada. Tumemaliza kuona vitu ambavyo vinaweza vikafanya watu wengine wapokee na wengine wasipokee. Lakini je, wanapokeaje? Watu hawa wanaweza akapokea Roho Mtakatifu wakati wa maombi ya pamoja kwenye ibada, kama ilivyotokea kwenye Matendo ya Mitume ile sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 4. Tusome hapo sasa, twende haraka haraka tukamuombe Mungu atujaze. Hata alipofika Pentekoste kama leo, walikuwepo wote mahali pamoja. Ukaja upepo, hakuna aliyewekewa mkono. Yaani wakashangaa, Mungu akaruhusu kitu kama upepo huu kwenye mahali walipokuwa wamekaa. Wakajiona mtu akimwangalia mwenzake, aona juu yake kuna kama ndimi za moto zinawaka namna hii. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kwa hiyo hapa walijazwa ni kwa sababu walikuwa kwenye maombi ya pamoja, kwenye ibada ya pamoja. Sio wamekaa tu, hawakuwa wamekaa tu. Walikuwa ibada inaendelea. Ghafla katikati ya ibada ukaja upepo kama uvuli, ukawafunika wote, wakajawa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mtu anaweza akajazwa na Roho Mtakatifu kwa sababu hiyo ya kuwa kwenye maombi ya pamoja wakati wa nini? Wakati wa ibada. Nimeweka kidokezo kwamba ni muhimu kuelewa kwamba ishara kwa mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza ni kunena kwa lugha mpya. Hatuna ishara nyingine zaidi ya hiyo. Kwa hiyo sababu, namna nyingine ya kujaza na Roho Mtakatifu ni wakati wa ubatizo wa maji mengi. Yesu mwenyewe ameionyesha njia hii mwenyewe wakati anabatizwa. Pale pale anabatizwa, pale pale akaomba, pale pale akajazwa Roho Mtakatifu. Kuna watu wengi waliookoka tumeshuhudia wamejazwa na Roho Mtakatifu wakati wa ubatizo wa maji mengi. Ndiyo sio? Mliwahi kuwaona eh? Yaani unamuongoza sala ya toba hapa, unafanya mkakati na kwenda kumbatiza kwa ubatizo wa maji mengi kule kule kule, kwa sababu ya shauku na kiu na kujitoa moyo wake wote kwa Bwana, anatoka kwenye maji, mwingine hata kuomba hajui, wewe ndio uliyekuwa unamuombea. Ghafla Roho Mtakatifu anamjaza, anaingia ndani mwake. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo kuna kujazwa na Roho Mtakatifu wakati wa mahubiri, sio maombi. Kama hivi ninavyozungumza, unakuta Mungu mwenyewe anaamua watu wajawe na Roho Mtakatifu bila hata kuweka hata mikono. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34, twende hapo. Sura ya 10 34, tuanzie hapo. Unaweza ukajazwa bila hata kuwekewa mkono, kwa sababu anayejaza ni Yesu mwenyewe. Ehe. Petro mtumishi akayaona mambo, akafungua kinywa akasema. Mwambie mwenzo kwamba Mungu hana upendeleo. Kama alinijaza mimi, mwambie, ngoja mchungaji, ngoja tuweke msingi. Kama alinijaza mimi kwa Roho wake Mtakatifu, atakujaza na wewe. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Tuendelee. Hakika Mungu hana upendeleo. Bali kwa kila taifa na mtu amchaye na kutenda haki, asiye na vifungo vya uovu, hukubaliwa na yeye. Ehe. Ehe.
38. Ehe. Ehe. Petro. 45. Inatosha. Kwa hiyo wakati huu Petro anaongelea neno la Mungu, anaongea habari za Yesu Kristo. Ghafla watu wakajawa na Roho Mtakatifu wakati wa mahubiri. Kwa hiyo mtu anaweza akajawa na Roho Mtakatifu wakati wa ubatizo wa maji mengi, wakati wa mahubiri, hata wakati wa kuombewa kama hivi kwa kuwekewa nini? Mikono. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu anazo njia nyingi, lakini hizi ni njia ambazo tumeziona kwamba zimetumika. Naomba sasa kwa pamoja kanisa tusimame. Naomba kanisa tusimame. Naomba kanisa tusimame. Naomba tupate wimbo unaohusu habari ya Roho Mtakatifu, watu wa kuabudu waje. Tunachokwenda kufanya hapa ni kujiachilia mbele za Bwana. Tunachokwenda kufanya hapa ni kumuomba Bwana Yesu atujaze Roho yake Mtakatifu. Tunachokwenda kukifanya hapa ni kutubu, kuondoa kila aina ya vifungo vya uovu visiwepo katikati yetu. Naomba ufunika macho yako, weka mikono yako juu.
Jesus.
Weka mikono yako juu. Uwe na shauku. Lakini kabla ya shauku, tunakwenda kuomba, tunakwenda kumwambia Bwana, weka mikono yako juu ndugu yangu. Wewe jiachilie mbele za Bwana dakika chache tu. Dakika chache tu, funika macho yako. Kabla ya waimbaji hawajaanza, ngoja nikuongoze kwenye maombi haya. Hebu sema, Bwana Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa maneno yako niliyoyasikia mchana wa leo, kwa habari za Roho Mtakatifu, kwa habari ya uweza wako, kwa habari ya karama za Roho Mtakatifu na huduma ambayo Bwana umeiweka miongoni mwa waaminio. Sasa Bwana, nakuja mbele zako, ninakuomba unisamehe makosa yote na dhambi zote. Ee Bwana, uchunguzaye mioyo na viuno na miili na mafuta na mifupa na chochote katika maisha ya wanadamu, wewe ndiwe mkuu, wewe ndiwe uketie mkono wa kuume wa Mungu Baba, wewe ndiwe kuhani mkuu. Ee Yesu, naomba unirehemu, unitakase, Ukaviondoe vifungo vilivyonifunga ndani yangu.
Ukaniondoe vifungo vilivyonifunga ndani yangu.
Ee Yesu, nisaidie.
Ee Yesu, Nisaidie.
Ninakuhitaji wewe na Roho wako Mtakatifu.
Ninakuhitaji wewe na Roho wako Mtakatifu.
Ninakuhitaji wewe na Roho wako Mtakatifu.
Ninakuhitaji Roho Mtakatifu.
Kaingie ndani mwangu, ukaingie ndani mwangu, unijaze Roho wako Mtakatifu.
Unikaribie ndani yangu. Ukaingie ndani yangu. Unijaze Roho wako Mtakatifu.
Tupe wimbo wa kuabudu. Naomba uabudu kwa kumaanisha. Wakati wimbo unaendelea, kama utajisikia kuomba unaruhusiwa, na nitakapotoa maelekezo ya kufanya kitu chochote kile unisikilize. Ndio wakati unakwenda sasa kumwomba Roho Mtakatifu akaingie kwenye maisha yetu, akajae ndani mwetu. Tunamwomba Bwana, tumeshamuomba, tutaendelea kuomba tena. Waimbaji, naomba muongezeke huku, naomba waimbaji muongezeke huku mbele.
Tujawe tena.
Weka mikono yako juu.
Tujawe tena. Tujawe tena.
Imba kwa kumaanisha, Mungu hana upendeleo. Ujawe tena.
Kama
Oh, kama
Siku ya Pentekoste,
Ujawe tena. Paza sauti yako mbele za Bwana kwa kuimba.
Kama siku ya
Weka kiu yako, weka shauku yako mbele za Bwana.
Ijaze tena.
Kama
Paza sauti yako mbele za Bwana kwa kuimba.
Ijaze tena.
Kama
Siku ya
Imba kwa kumaanisha, weka shauku, weka shauku mbele za Bwana.
Tena.
Kama
Siku ya Pentekoste,
Haya, wale ambao hawajawahi kujazwa na Roho Mtakatifu wasogee mbele. Wale ambao hawajawahi kujazwa na Roho Mtakatifu wasogee mbele wakati tunaendelea kuimba. Haujawahi kujazwa na Roho Mtakatifu, sogea mbele, panga mstari wa kwanza. Unamhitaji Roho Mtakatifu na haujawahi kupokea Roho Mtakatifu, sogea mbele kwenye mstari wa kwanza. Sogea mbele kwenye mstari wa kwanza. Wanaohitaji kujazwa Roho Mtakatifu, sogea mbele. Sogea mbele, sogea mbele dada, sogea mbele, sogea huko, sogea mbele.
Kama siku, kama siku ya Pentekoste.
Wanaohitaji kujazwa na Roho Mtakatifu wasogee.
Tunatamani tujazwe tena, tunatamani tujazwe. Hey, kama siku
Haya, na wengine tufuate. Uliwahi kujazwa, wote tusogee mbele, wote tusogee mbele, wote tusogee mbele, wote tusogee mbele.
We Baba, tujaze tena.
Ni ibada ya ujazo wa Roho Mtakatifu, sogea mbele, sogea mbele, watu wote sogea mbele, sogea mbele, watu wote.
Endelea kusema kama siku, kama siku,
Naomba watu wote tusogee mbele, naomba watu wote tusogee mbele.
Natamani nijazwe na Roho wako Bwana, natamani Baba
Nakwenda kumalizia. Rudisha viti nyuma, rudisha viti nyuma. Watu wote tusogee mbele, watu wote tusogee mbele, watu wote tusogee mbele.
Oh, kama siku
Naomba sogea mbele, sogea mbele. Mama, endelea kuimba, endelea kuimba. Watu wanasogea, watu wanasogea.
kama siku ya
Bwana anasogea.
Mmoja aanze kuomba mwenyewe, aanze kuomba mwenyewe, aanze kuomba mwenyewe, aanze kuomba mwenyewe, kila mmoja kabla ya kuwekewa mkono. Kabla hujawekewa mkono, omba mwenyewe, omba mwenyewe sasa kabla ya kuwekewa mkono.
Tujaze tena.
Kila mmoja sasa apaze sauti yake mbele za Bwana.
Tena.
Kila mmoja aombe sasa mbele za Bwana. Kila mmoja aombe mwenyewe mbele za Bwana. Weka mikono yako juu, anza kuomba. Tengeneza shauku. Mwambie Roho Mtakatifu, ninakuhitaji wewe. Mwambie Bwana Yesu, naomba uniguse. Mwambie Bwana Yesu, niko mbele zako katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninalibariki watumishi wa Mungu, naomba tuanze kuweka mikono juu ya wakajawe na nguvu za Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu, ninalibariki na kulitukuza jina lako. Ninakuomba Bwana Yesu usaidie katika jina lako, kwa uweza wako. Pokea, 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 pokea.
Ikandala baba, indala baba,
Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba.
indala pakandala ba,
Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba mwenyewe, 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 anza kuomba mwenyewe. Pokea, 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 pokea uwezo wa Bwana, pokea uwezo wa Bwana. Bwana Yesu yupo, Bwana Yesu anatenda, Bwana Yesu anatenda, Bwana Yesu anatenda, Bwana Yesu anatenda, Bwana Yesu anatenda katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Rika shiko, rika sanda, rika sika, omboko shaika ndaka shiko roboshika, raika shiko, omboko shika, shika, shika shika. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
indala baba baba,
Bwana hana upendeleo, Bwana hana upendeleo, Bwana hana upendeleo, Bwana hana upendeleo.
indala baba baba, kala baba baba, indala baba,
Pokea, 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 pokea uweza, pokea uweza wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
indala ba, indala baba, indala baba.
Iachilie mbele za Bwana, mwambie Bwana, ninakuomba Bwana unisaidie. Mwambie Bwana, ninaomba unijaze Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes! Indala baba, indala baba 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 baba, Oria sindala baba baba,
Uweza wa Bwana, uweza wa Bwana, uweza wa Bwana, uweza wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana.
Oria baba baba,
Yesu, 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 ukatuguse watu wako, ukatuguse watu wako, ukatuguse watu wako, ukatuguse watu wako. Pokea, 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 pokea uweza wa Bwana, uweza wa Bwana, uweza wa Bwana.
Oria kataka popo, Oria baba katipota pa, Oria baba katipota rapata, wewe ni mweza.
Pokea katika jina la Yesu, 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 pokea katika jina la Yesu.
Yes! Pokea! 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 Yes, yes, yes. Fungua moyo wako, fungua moyo wako.
Moto, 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 moto.
Roho Mtakatifu,
Hey, hey, Yesu, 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 moto wa Bwana, moto wa Bwana. Yesu, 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 sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu. Bwana, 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 Bwana. Rikashika, ondo likosika, kashindo likosika, raikashindo likashika, raikashindo likashika. Yesu, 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 Yesu. Pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Yesu, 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 Yesu. Tembea, tembea Bwana, ukatuguse Bwana, ukatubatize Bwana, ukatubatize Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rika, rika shiko, rika siko, rika shiko, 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 rika shiko. Moto, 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 moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana.
Finyanga, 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 finyanga.
Pokea, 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 pokea.
Finyanga, pokea Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, pokea.
Endelea kuomba wewe, endelea kuomba wewe, endelea kuomba wewe. Tangu wakati wa Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu, ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu, ufalme kwa nguvu, ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea katika jina la Yesu. Weza wa Roho Mtakatifu, weza wa Roho wa Bwana. Bwana akuchague, Bwana amekuchagua, Bwana amekuona, Bwana akuimarishe, Bwana akusaidie, Bwana akushindie, Bwana akuwezeshe, Bwana akupiganie, Bwana akubariki, Bwana akuongoze, Bwana akasimama pamoja nawe, Bwana akakuwezeshe katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Bwana akuchague, Bwana akubatize, Bwana akuchague, Bwana akubatize, Bwana akuchague, Bwana akuchague, Bwana amekuchagua, Bwana amekuchagua, Bwana amekuchagua, Bwana amekuchagua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako katika
Bwana amekuchagua, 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 Bwana Yesu amekuchagua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba. Yesu, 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 ukaruhusu uweza wako kwa mara nyingine tena, kwa mara nyingine tena, uweza wako Bwana, uweza wako Bwana, uweza wako Bwana, ukashuke Bwana, ukashuke Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mimina, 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 kipawa cha Roho, kipawa cha Roho, pokea kipawa cha Roho, pokea.
Pokea. Bwana akuchague, Bwana akuimarishe, Bwana akubariki, Bwana akuangazie, Bwana akuwezeshe, Bwana akubariki, Bwana akuangazie, Bwana akuangazie, Bwana akuangazie nuru ya wema wake, nuru ya uweza wake. Bwana akubariki, Bwana akuangazie, Bwana akuinue, Bwana akusaidie, Bwana akupiganie, Bwana akuwezeshe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea uwezo wa Bwana, pokea uwezo wa Bwana. Bwana akuchague, Bwana akuchague, Bwana akubariki, Bwana akusimamishe, Bwana akuongoze, Bwana akutie nguvu, Bwana akushindie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana akuchague, Bwana akuchague, Bwana akuchague, Bwana akuimarishe, Bwana akupiganie, Bwana akuwezeshe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Moja
Weka mikono yako juu dada, weka mikono yako juu Bwana. Bwana akubariki, Bwana akuchague, Bwana akuchague, Bwana akubariki, Bwana akakutia mafuta ya shangwe, ya uweza wa Roho Mtakatifu, mafuta yenye nguvu, mafuta yenye uweza, mafuta yenye kuvunja nira katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu ukufunike mahali ulipo. Moto, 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 moto
Bwana anatenda, Bwana anatenda, Bwana anatenda, Bwana anatenda, Bwana anatenda, Bwana anatenda, Bwana anatenda. Bwana akuchague, Bwana akuchague, Bwana akuchague, Bwana akuchague. Bwana akakutia muhuri, tena muhuri wa chuma, muhuri wa ukombozi, muhuri wa ushindi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Weka mikono yako juu, weka mikono yako juu, weka mikono yako juu, jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana. Bwana akuchague, Bwana akuchague, Bwana akuchague, Bwana akubariki, Bwana akuongoze, Bwana akakushindie yale magumu yakawe marahisi, kila aina ya bonde inayoinuka iliyoko mbele yako Bwana akalifukie, kila aina ya milima akaisawazishe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu,
Tunaachilia moto, naachilia moto.
katika jina lipitalo majina, orokataba
Bwana akuchague, Bwana akuchague, Bwana akuchague, Bwana akuchague, Bwana akuchague, Bwana akuchague. Halitasalia jiwe juu ya jiwe, halitasalia jiwe juu ya jiwe. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Yes, yes, yes.
Bwana akuchague, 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 akakujaze mafuta, akakujaze Roho yake Mtakatifu, akakushindie, akakuwezeshe, akakubariki. Bwana, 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 nakusihi kwa ajili ya binti huyu, kwa ajili ya nyumba ya baba yake, kwa ajili ya mama yake, kwa ajili ya familia yake, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Moto wa Roho Mtakatifu, moto, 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 katika jina la Yesu,
Bwana akuchague, Bwana akuchague, Bwana akuchague, Bwana akufungue, Bwana akuweke huru.
Akukomboe, Bwana akukomboe, Bwana akukomboe, Bwana akukomboe, Bwana akukomboe, Bwana akukomboe na roho ya mauti, na roho ya mauti, na roho ya mateso, na mizimu ya mababu, na mizimu ya mabibi, na kila aina ya kifungo kilichokufunga kwa jina la Yesu. Funguka, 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 funguka. Pokea uwezo wa Roho Mtakatifu, pokea uwezo wa Roho Mtakatifu, pokea uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana akuchague, Bwana akuangazie, Bwana akuongoze, Bwana akupiganie, Bwana akakushindie kwa jina la Yesu. Magumu yote akayaondoe, kila aina ya kifungo. Bwana, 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 Yesu, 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 kwa uwezo, kwa nguvu, kwa mamlaka ya Roho yako Mtakatifu, wewe ndiye uwezaye kuvunja vifungo na mafundo yaliyotufunga kwa jina la Yesu. Ninauliza uwezo wako wa Roho Mtakatifu ukatembee, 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 ukatembee juu ya mtu huyu, ukamkomboe, ukamkomboe katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Bwana akuchague, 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 Bwana akuchague kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea katika jina la Yesu. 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 Bwana akuchague, Bwana akuangazie, Bwana akuchague, Bwana akuangazie, Bwana Yesu akuchague, Bwana Yesu akutie mafuta, Bwana Yesu akakuwezeshe, Bwana Yesu akakutia nguvu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Roho ya marejesho, roho ya marejesho, roho ya ukombozi, roho ya marejesho, nguvu ya marejesho, nguvu ya marejesho, nguvu ya marejesho kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya afya, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Bwana akubariki, Bwana akakuangazie, Bwana akakupiganie, Bwana akakuwezeshe, Bwana akakushindie. Utukufu wake na uweza wake ukae pamoja naye. Bwana akusaidie, Bwana akakutia nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana, asante Mungu mkuu, asante Mungu wa uzima, asante Mungu wa uwezo, asante Mungu unayetupenda, unayetuwazia yaliyo mema. Baba, ninalibariki na kutukuza jina lako. Ninakusihi kwa ajili ya mtu huyu, ukamkomboe, ukamweke huru, ukampiganie katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Roho wa Bwana, pokea sifa.
Chukua nafasi ukae. Unaweza kuchukua nafasi ukakae.
Oh.
Sifa milele. Roho wa Bwana, Pokea sifa milele.
Pokea. Wewe ni Baba mwema kwetu, pokea sifa milele. Roho wa Bwana,
Yesu,
pokea sifa milele. Roho wa Bwana,
Roho wa Bwana,
Yesu, pokea sifa
milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Wewe ni mwema kwetu Bwana, pokea sifa milele.
Roho wa Bwana,
Pokea
sifa milele.
Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Yesu, Roho wa Bwana, oh Baba, pokea.
Bwana, Pokea sifa milele.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi ndugu zangu, tunamshukuru Bwana Yesu kwa mguso huu aliyotupatia. Amen.
Amen.
Ishara ya kujazwa na Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha. Lakini ukishampokea ukanena kwa lugha, utaweza kunena mwenyewe huko mbeleni kwenye maombi yako kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini ushahidi mwingine kwamba leo umekutana na uwezo wa Bwana ni kujisikia vizuri, kujisikia furaha, kujisikia amani ndani ya moyo wako. Wangapi wanajisikia amani na furaha katika mioyo yao? Shangilie Bwana Yesu. Na zoezi hili linaanza baada ya lisali moja lijalo. Yuko mtumishi wa Mungu anaitwa Amani, atakuja muda sio mrefu. Kwa hiyo uende alafu urudi by saa 8, saa 8:30 tunaendelea tena na zoezi hili. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata kama wataita tena wanaotaka kujazwa Roho Mtakatifu baadaye, wewe njoo tu, tunajazwa na kujazwa kila itwapo nini?
Yeah.
Leo. Amen. Sasa tulisema tuna sadaka ya kuendelea kusapoti ujenzi wetu. Naomba chukua sadaka yako. Mchungaji atakuja muda sio mrefu kuomba kwa ajili ya sadaka hiyo, lakini pia na kwa ajili ya kuahirisha ibada. Nipunguzie vyombo kidogo. Na nilisema kuna simu ya kitochi hapa ambaye ana laini haina simu anione. Sasa bahati nzuri tayari mtu mmoja alishaniletea laini, ninayo hapa. Kwa hiyo wewe kama ulikuwa una mpango basi ilikuwa sio bahati yako. Nimepokea laini hapa, ninayo tayari. Mwenyewe mwenye laini atakuja baadaye achukue kitochi chake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Basi naomba nikaribishe mchungaji ili aje. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpe Bwana makofi mengi. Kabla ya kutoa sadaka hiyo, kuna ndugu yetu Godfrey Chimwenda. Chimwenda maana yake anayewapenda, si ndio? Eti si ndio? Anayewapenda, Chimwenda. Sasa kama anawapenda, kumbuka amesema nataka kwenda kwenda kuizindua albamu yake. Na CD hii bei yake ni shilingi 5,000 tu, sio hela nyingi. Yaani ukitoa 5,000 tayari Chimwenda anayekupenda umemweka nyumbani kwako, na tayari utakuwa unaisikiliza nyumbani kwako. Unapoisikiliza unamuona Godfrey Chimwenda anaimba. Sawa jamani? Amekwambia hivi, inawezekana una hela au huna hela, namba zake za simu kaorodhesha hapa. Chukua CD kamtumie hela. Sawa jamani? Ukifanya hivyo litakuwa jambo la busara, utakuwa umemsapoti katika huduma hii. Sawa jamani? Mungu akubariki sana. Na jambo lingine, kama nilivyokuwa alivyotangaza mzee wa kanisa kwamba nimesema hivi, tumepewa vitabu vya kuchangisha juu ya habari ya ujenzi, lakini kwa nini na sisi tusijiongeze? Nikasema hivi, basi at least kila Jumapili mtu akija na shilingi 1,000, 1,000 sio ndogo eh? Kenda kwa mantilie inatosha eh? Kapata pleti moja alafu una maji eh. Sasa hebu sema hii 1,000 hii najenga jengo la Bwana ili kusudi watu wanapoongezeka wasikose pa kukaa. Hebu sasa twende tumtolee Bwana. Twende tumtolee Bwana. Hata mimi natoa, sio kwamba sitoi, na mimi ninatoa. Sawa jamani? Na mimi natoa, sio kwamba sitoi.
Ninamtolea Bwana kwa furaha alichonipa yeye, nami namrudishia.
Tolea Bwana kwa furaha
Bwana alichonipa Yeye namrudishia.
Anamtolea Bwana kwa furaha Alivyonipa yeye, namrudishia,
Kwa furaha. Yeye alichonipa yeye.
Namrudishia, namrudishia,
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 Yeye alichonipa yeye.
Namrudishia, namrudishia. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa wema na utukufu wa jina lako. Tazama mbele yetu kuna chombo, watoto wako wamenyoosha mikono kwa ajili ya kujengea hema yako. Naomba Bwana ukaangalie vyanzo vya mapato yao. Naomba Bwana ukawabariki, bariki familia zao, bariki Bwana kila wanachokifanya kipate kibali kutoka kwako Baba, na sadaka hii ikatende kazi yako, maana hakika watoto wako tumekuwa na shauku ya kuhitaji hema yako iwe kubwa. Baba, nakusihi endelea kufungua milango na madirisha kutoka mbinguni, maana ni wewe pekee ndio kutegemea. Baba uliyejaa neema, jina lako likabarikiwe